Bwana nadhiri. Bwana asifiwe sana. Na nikitaka kulegea namwambia Bwana, kumbuka nina nadhiri, shetani hauna mamlaka. Nina nadhiri na Bwana. Bwana nisaidie nitimize nadhiri niliyoahidi kwamba nitakutumikia Yawe bila kuchoka. Bishop awepo asiwepo, nitafunga. Atangaze kufunga asitangaze, nitafunga. Kama ni kusoma Biblia nitasoma, kama ni kumtafuta Bwana, maana agano langu ni mimi na nani? Hebu tuongee, ni agano langu na yeye na nani? Na Mungu. Bwana asifiwe sana. Zaburi ya 116 tunamalizia nikikuambia Bwana ni mtunza agano lake na watu wake, na ukiamua yeye ni Mungu wa agano. Chapter 12 116, 116 na mstari wa 12, 16, 12 mpaka 14. Maandiko inasema hivi. Daudi huyu ni mfalme. Wewe na mimi sijui sisi tuko na cheo yetu ni gani, title yetu ni gani? Bwana asifiwe sana. Sijui title yako hata kama ni kitu, hata mayangu kama ni kitu. Huyo ni mfalme aliye na ikulu, aliye na mambo yote. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 12 nasema, nirudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Umrudishie Mungu nini? Wakati watu walikufa na corona, Mungu akakuhifadhi. Umrudishie Mungu nini? Wakati watu walianguka, wakati watu walishindwa, Mungu akakutetea. Umrudishie Mungu nini? Bwana asifiwe sana. Daudi anauliza, nimrudishie Mungu nini? Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Nitazitoa nadhiri zangu kwa Bwana, naam, mbele ya watu wote. Bwana asifiwe sana. Bwana, baada ya Bwana kukuhifadhi, ni mapito mangapi umepitia? Ni mambo mangapi umepitia? Vita vingapi Bwana amekutendea? Daudi anajiuliza, nimfanyie Bwana nini kwa sababu ya ukarimu wake wote alionitendea? Anatangaza ya kwamba nitakipokea kikombe cha wokovu, nitahifadhi wokovu wangu, nitalinda wokovu wangu kwa kuogopa na kutetemeka. Nitalitangaza jina la Bwana, nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana, naam, mbele ya watu wote. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 17 inasema, nitakutolea dhabihu yangu ya shukurani. Wangapi wametoa dhabihu ya shukurani tangu tulipoponywa na Bwana, tukatetewa na Bwana, tukalindwa na Bwana? Ulikuja ukamwambia Bwana, hata kama sijaitishwa natoa sadaka ya shukurani, vile nimekuona, vile nimekula sijui nilikuwa nakulaje, vile nilikunywa sijui nilikuwa nakunywaje, vile nimelipa nyumba sijui nimelipaje. Bwana asifiwe sana. Daudi mstari wa 17 anasema, nitamtolea dhabihu ya shukurani, nitaitangaza jina la Bwana, nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana, naam, mbele ya watu wote. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Anasema atatoa, nitazitoa nadhiri zangu kwa Bwana, naam, mbele ya watu wote. Utoe ahadi zako, usiseme watu kukuchangisha. Ulitoa mbele za Bwana ukasema, Baba, nitakutolea kwa ajili ya nyumba ya Bwana, na siku hiyo watu wa kutoa haukuwa wala haukuwa nayo, umepata, umeenda ukatimiza nadhiri. Bwana asifiwe sana. Mara nyingi tunapenda kuinua. Wangapi watatoa alafu anainua mikono juu? Juzi nikawa sina pesa na nikisimama hapa kwa imani na nikawa nikifikiria nategeshea maybe tutapata dividends zetu. Sasa nikawa nasema ai, lazima nimtolee Bwana. Bishop akiitisha vitu, kukumbuka hivi dividends imesongezwa mbele, hakuna siku tutapata. Nikauliza Mungu, nikajiuliza, nimefanya nadhiri mbele za Bwana, nimesimama na bishop akaomba. Unajua sasa ile wewe unasimama hapa na unaombewa ni nadhiri unafanya mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana.
For my first time, kwa mara yangu ya kwanza nikakopa kwa KCB ya simu. Bwana asifiwe sana. For my first time sijawahi. Nikasema Jumapili nafika na nilitoa agano mbele za Bwana na nikaombewa. Sasa nitafanyaje? Nilikopa. Bwana asifiwe sana. Nije nitimize nini? Nitatoa nadhiri zangu mbele za watu. Ukija hapa ukisimama umetoa nadhiri za Bwana. Tena unailipa wapi? Huwa tunakuja kutoa wapi? Hebu tuambie nini kweli? Huwa tunakuja kutoa wapi? Huwa tunakuja kutoa wapi? Mbele za watu wakituona wapi? Daudi anasema nitazitoa dhabihu zangu nao mbele za watu wako Bwana. Bwana asifiwe sana. Nikasema wacha nilipe nadhiri zangu, wacha nilipe lile nimesema, kuna mahali ilikuwa nimepledge, wacha nilipe pledges zangu nimalizane, nibaki nikipambana na hali yangu. Bwana asifiwe sana. Lakini mimi na Bwana tumemalizana, tumeoshana mkono. Nione Bwana, Bwana anasema nijaribu uone kama ai Mungu. Bwana asifiwe sana. Mungu atabakia kuwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Wakati tunatimiza nadhiri, basi Bwana yeye huwa ni mwaminifu ili atimize yale ameahidi pamoja nasi. Ametuahidi mambo mengi kama watu wa Mungu, lakini sisi tumemchukulia Mungu mrahisi sana. Bwana asifiwe sana. Hapo ninamalizia nikitaka uoji moyo wako katika hizo vitabu vyote nimekusomea. Najifunze kuwa msomi wa Biblia kama.